Watu mnaopigana na vichaa mara kwa mara kwenye ndoto, njoni hapa mbele. Hebu wekeni mikono yenu hivi. Wakati wote unapoona kichaa na kutokea kwenye ulimwengu wa ndoto, anachokuja kuharibu ni mambo makuu mangapi? Matatu. Anaharibu eneo la mahusiano, anakuja kuharibu eneo la uchumi, na anaharibu eneo la afya. Na mara nyingi vichaa huwa wanasimama kwenye eneo la roho za uganga. Na kuna mapepo yanayofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya yanatumikishwa na waganga. Kwa hali ya kawaida ya ulimwengu huu wa roho, ukiwepo huko, wataonekana kama watu, lakini vichaa. Wanapokuja kwako kukuattack, lengo lao ni kuharibu. Mambo mangapi? Matatu. Kwa hiyo nimekuambia uweke mikono hivi kwa lengo la kukomboa haki zako. Sawa? Baba, ninakushukuru kwa sababu unaanzisha historia mpya kwenye maisha ya mama huyu. Unafuta connections zote za roho mbaya zinazoharibu uchumi, zinazoharibu afya, zinazoharibu mahusiano. Ninakemea kila kinachofanyika kwa siri kwa lengo la kuharibu hatima zao. Kwa jina la Yesu Kristo ninawapa haki na kurejesha vitu vyote vilivyopotea kwa jina la Yesu Kristo. Nataka mwachie huo mwili kuanzia leo, hamtamfunga tena. Mungu ameamuru kufunguliwa kwake katika jina la Yesu Kristo. Baba, namkomboa binti huyu na kukomboa kutoka kwenye vifungo vya kila namna. Na kutenga na roho zote za adui anazofanya kwa lengo la kuharibu hatima yako. Baba, nakomboa vitu vyote vilivyoibiwa katika ulimwengu wa roho, nguvu zote za giza zinazoua uchumi wao ninazikemea.